Sasa ndugu zangu wajumbe wa halmashauri kuu, zoezi hili la amani ambao ni tunu yetu tuliyoachiwa na Baba wa Taifa, kwa kuwa inazungukwa na sisi, na sisi ndio wazazi, na sisi ndio walezi, ninawaombeni ndugu zangu wajumbe wa halmashauri kuu, kila mmoja kwenye mazingira yake yanayomzunguka, ninawaombeni sana, tusichoke, twendeni tukazungumze na watoto wetu, twendeni tukazungumze na wale tunaowaongoza, twendeni tukazungumze na wale wanaotuzunguka umuhimu wa amani ndani ya nchi yetu. Amani ndio kila kitu. Zamani sisi kama wazazi, sisi kama walezi, tulikuwa na tabia ya kukaa jioni na watoto wetu. Tulikuwa na tabia ya kukaa jioni na watoto wetu, tunawaeleza maisha, tunawaeleza mzunguko. Lakini sasa hivi, Mzee Kalasa, unakaa na wanao jioni kweli? Kwanza unawaona watoto sasa hivi jioni wako na nini? Na cha kupiela. Wako wanadili na simu, wako kwenye mtandao. Muda wa kwenda kukaa na babu yao Mzee Kalasa haupo. Muda wa kwenda kumuuliza mzee wao Kalasa haupo. Kwa hiyo sasa tunahitajika tuwarejeshe watoto katika maadili hayo. Twendeni tukakae na watoto wetu, twendeni tukakae na vijana wetu, tukawaelimishe umuhimu na thamani ya amani. Bila amani huwezi kufanya chochote kile. Hakuna maendeleo yoyote kama pasipokuwa na amani. Hakuna kitu chochote kitakacho kutendeka mahali pasipokuwa na amani. Lazima tuzingatie amani. Mahali penye amani ndipo pana upendo. Mahali penye amani ndipo penye mshikamano. Mahali penye amani ndipo penye kushauriana. Mahali penye amani ndipo penye maendeleo. Mahali penye amani ndiyo kila kitu. Vurugu tumeiona faida yake na hasara yake kwa kuiona kwenye TV kwa wenzetu waliofanyiwa vibaya zaidi.